Rayvanny Vanny Boy alikuwa na show kule Toronto, Canada siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 usiku, na aliweza kutangaza show hiyo kwamba atakuwa kule akitumbuiza na vitu kama hivyo. Na hapa nimekusogezea baadhi ya picha ambazo zinawaonyesha mashabiki wakiwa upande wa nje wakitaka kuingia ndani na viongozi ama walinzi wakiwa kama namna fulani hivyo wanawazuia. Rayvanny amekuja kwenye Instagram yake upande wa Insta story akaandika, watu wa venue wamezuia watu kuingia kwenye show. Why? Kwa nini watu wa venue wamezuia mashabiki hao kuweza kuingia ndani ya venue na pengine ndani palikuwa hapajajaa, ndo maana ameuliza hivyo. Akauliza tena why? Kwa nini? Hiyo ni post nyingine ambayo ameweza kuipost hapo na kuuliza namna hiyo, na akikutosha tu akasema na walioingia ndani wakitoka hawarudi. Yaani kwa maana ya kwamba walioingia ndani wanaweza wakatoka nje mtu kupunga upepo na vitu kama hivyo, na baada ya kutoka tu haruhusiwi tena kurudi ndani. Kwa nini? Rayvanny Vanny Boy anauliza. Akasema sasa ushauri wake, ifike muda wawe serious na sanaa ya East Africa na wanachukulia poa na I hate this shit. Akasema wanachukulia poa na anachukia ujinga kama huu hapa, kwamba waandaaji pamoja na mataifa ambayo wanawaalika wasanii wa East Africa basi waweke heshima kwa mziki wa East Africa, kwamba kwa sasa Bongo Flava ni mziki ambao uko duniani kote na pia wabongo wako duniani kote, hivyo waweke heshima wanapokuja kukutana na mashabiki wao katika nchi hizo. Hii ni mkasa ambao umemkuta Rayvanny huko Toronto, Canada, na kiukweli haijapendeza. Nini maoni yako kuhusiana na namna hii waandaaji pamoja na hawa watu ambao wanasimamia hizi show kwa East Africa wanavyochukulia poa? Nini kifanyike? Nini mtazamo wako? Hii ni Coven TV. Karibu sana.